Mzuri kiasi na kipindi cha kwanza sisi Burundi wametulazimisha tucheze kama wanavyotaka wao, na sisi tukaingia kwenye ule mtego, kwa sababu kwanza kabisa walikuwa wanaupoza mpira na sisi tukaingia vilitakiwa tuchangamke zaidi ya wao wanaopoza mpira. Tungecheza mpira ule tuliodhamiria sisi, lakini tulilazimika kucheza kama mipango wale walioitaka wenyewe Burundi, kwamba wamekuja kupoza mpira kipindi cha kwanza, watu angalie tunafanya nini, washambulie kwa kushtukiza. Na kipindi cha pili tumeingia, mwalimu amefanya mabadiliko kidogo, wachezaji wakaonekana wana uchangamfu na tumeweza kutengeneza nafasi vile kama nafasi ya kwanza. Kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi kama mbili ambazo tungeweza kuwa watulivu, tungeweza kupata magoli. Lakini kipindi cha pili kitu kilichochangia kingine, hata kadi tuliyopata imeweza kuwa advantage kwa Burundi, kwa sababu ile upungufu tuliocheza nao au Burundi wamekuwa wamekamilika na wameweza kufanya mabadiliko ambayo yalikuwa chanya. Yale mabadiliko yao yamekuwa chanya, wameweza kupata hilo goli moja. Yeah.
Lakini mwalimu, kwa upande wetu sisi kwenye safu ya ushambuliaji ilikuwa inaonekana kama kila mtu anacheza anavyojua yeye.
Hilo swala limeonekana kwa sababu kulikuwa hakuna uwiano huo. Tuseme labda kwa sababu hawa kapteni wetu pamoja na Msuva wameshacheza mara nyingi timu ya taifa kule mbele. Lakini leo kwa kweli walikuwa hawana mahusiano mashirikiano mazuri, kwa sababu nadhani kiungo walikuwa wanatakiwa wale wawalishe chakula vizuri, lakini kumekosekana huo uwiano. Kwa hiyo nadhani mwalimu ameliona hili swala, ataweza kushughulikia, kwa sababu ungekuwa kuna uwiano wa kucheza kama vile walivyokuwa wanacheza mechi za nyuma, nadhani tungeweza kupata matokeo mazuri kipindi cha kwanza.
Sasa mwalimu.